Dagaa, tunapata virutubisho gani? Kwenye dagaa navyo kuna protini. Ukishindwa kula nyama, kula hata nini? Dagaa. Hii ni protini. Mbali na protini, tuna vyakula, tuna virutubisho vingine tunapata kwenye vyakula. Vitamini. Sote tunalima kijijini hapa, si ndio? Vitamini tunaipata kwenye nini? Mboga za majani. Hapa sisi tumeandaa mboga gani? Mchicha. Mchicha hapa. Kwa hiyo hii yote tutaunganisha. Mbali na hapo tuna matunda haya hapa, maparachichi, kuna mapasheni haya hapa, lakini pia tuna tunda hilo hapo. Haya yote yanatengeneza virutubisho gani? Vitamini. Tuna machungwa tena, lete machungwa, lete machungwa. Haya hapa. Jamani, haya hapa vijijini kwetu. Mlo kamili tunaweza tuwezi? Haya, bali na hapo tuna vyakula vya mafuta. Sasa hivi tunalima, sasa hivi mwezi wa 5 tunavuna mwezi wa 6. Zao gani hilo? Karanga hizi hapa jamani. Hizi karanga msione tu watu wanakaa wanafanyaje? Nani? Karanga hizi zinaleta mafuta mwilini. Zinaleta nini? Zinaleta nini? Sasa baada ya kusema hayo, taimba kidogo, tutakaribisha wageni wetu waje tuwawekee mlo kamili wa kuzingatia virutubisho vyote. Tunasema wote kuje mkono wangu. Wasema kirefu cha pro.
Protini kazi yake kujenga mwili.
Na
Vitamini kazi yake kulinda mwili.
Na wa
kazi yake kuongeza nguvu.
Na ma
Mafuta kazi yake kuongeza joto.
Kuje.
Tutafama, tutafama.
Sema wote kuje mkono wangu.
Tutafama, tutafama.
Wasema kirefu cha pro.
Protini kazi yake kujenga mwili.
Na
Vitamini kazi yake kulinda mwili.
Na wa
Ambayo kazi yake kuongeza nguvu.
Na ma
Mafuta kazi yake kuongeza joto.
Ea, ea. Ea, ea. Ea, ea. Sasa tukae, wageni wetu wale ambao tumewaandaa waje kwa kuliwa vyakula na wanafunzi. Mwalimu wa darasa yuko wapi? Mwalimu wa darasa na mwalimu wa hisabati. Haya, watachukua sahani hapo, wanaopakua wajipange kwa sababu waliovaa viusungi. Kwa hiyo wataanza kupakua wali. Wali anapakua nani? Weka huko wali. Ah, wali ukae huko. Na viazi. Weka kwenye meza vyote. Hiyo ya nani peleka huko. Mwalimu wa darasa akanawishwa pale, huku tunaimba nyimbo, sawa?
Ndio.
Afya bora.
Kimwili na kiakili. Ni hali ya mwili kuwa imara kimwili na kiakili.
Ataleta sahani anakuambia anataka nini, yeye mwenyewe ataleta. Mwalimu ataleta sahani yake, mtaanza makika kwenye wali, akitaka viazi, anakuja hapa nyama na keki anashika.